Tangu kuapishwa kwa rais wa Marekani Donald Trump, dunia imekuwa ikishuhudia matukio mengi sana, matamko akiyatoa. Moja ya matamko ni pamoja na tamko ambalo alilitoa mwishoni mwa mwezi wa kwanza mwaka 2024. Tamko hilo ambalo lilizua kweli na watu wengi wakawa wanawaza itakuwaje juu ya watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilitangaza kusitisha kwa muda wa siku 90 utoaji wa fedha kutoka kwa mpango wa dharura wa rais wa Marekani wa kupambana na ukimwi. Mpango huo umekuwa msaada mkubwa katika kutoa matibabu ya VVU barani Afrika na katika mataifa mengine ambayo yanaendelea. Katika juhudi za kuhakikisha huduma za matibabu hazikatizwi, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alitangaza kuidhinishwa kwa msamaha wa dharura wa kibinadamu ambao utahakikisha upatikanaji wa matibabu ya VVU yanafadhiliwa na Marekani inaendelea kutoa msaada huo. Kwa mujibu wa tamko hilo, misaada hiyo itajumuisha dawa muhimu, huduma za matibabu, chakula, makazi na mahitaji mengine ya msingi yanayohitajika kwa waathirika wa VVU. Kwa mujibu wa Statista, kusini mwa jangwa la Sahara linaendelea kuwa kitovu cha maambukizi ya VVU duniani, huku mamilioni ya watu wakiishi na virusi hivyo na maelfu zaidi wakiambukizwa kila mwaka. Kusini mwa jangwa la Sahara inaendelea kuwa kitovu cha maambukizi ya VVU duniani, huku mamilioni ya watu wakiishi na virusi hivyo na maelfu zaidi wakiambukizwa kila mwaka. Afrika Kusini inaongoza kwa idadi kubwa ya watu wanaoishi na VVU barani Afrika. Ninazo nchi 10 ambazo niko nazo hapa, nitazitaja kutokea bara la Afrika ambazo zinaongoza kuwa na watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Nchi namba 10 ni DRC ambayo inakadiriwa kuwa na watu 520,000, na nchi namba 9 ni Ethiopia ambayo inakadiriwa kuwa na watu 610,000, na nchi namba 8 ni nchi ya Malawi ambayo inakadiriwa kuwa na watu 980,000 ambao wanaishi na maambukizi ya VVU. Na nchi namba 7 ni nchi ya Zimbabwe ambayo inakadiriwa kuwa na watu 1,300,000. Na nchi namba 6 ni nchi ya Zambia, nayo inakadiriwa kuwa na watu 1,300,000 ambao wana maambukizi. Na nchi namba 5 ni nchi ya Kenya ambayo inakadiriwa kuwa na watu 1,400,000. Nchi namba 4 ni nchi ya Uganda ambayo inakadiriwa kuwa na watu 1,500,000 ambao wanaishi na maambukizi ya VVU. Nchi namba 3 ni nchi ya Nigeria ambayo inakadiriwa kuwa na watu 1,700,000. Na nchi namba 2 ni nchi ya Msumbiji ambayo pia inakadiriwa kuwa na watu 2,400,000 ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Namba 1 ni nchi ya Afrika Kusini ambayo ina idadi ya watu wengi sana. Ina idadi ya watu 7,700,000. Watu hawa, idadi hii ni kubwa sana, ambao watu hawa wote wanaishi na virusi vya ukimwi. Kama ingesitishwa huduma hii, basi nchi ya Afrika Kusini ingeongoza kuwa na watu ambao wangeishi ama wangepitia kwenye kipindi kigumu zaidi. Naitwa Pascal Kadushi PK. Imekupendeza hii, usambazie na watu wengine, lakini usiache kusubscribe, like na kucomment.